Stress TV.
Karibu tena kwenye siku fulani ambayo imechangamka siku ya leo, na ni kwenye media yako janja No Stress TV. Unaambiwa siku zote biashara ni matangazo. Kama unavyoona bana, waganga wameamua kuchangamka na kuingia sokoni baada ya kuona mtaani huko kwenye chimbo wateja waaji, ikabidi amie sokoni hapa, akajiongeza, akaona sio vibaya ni kwenda kwanza na mtaji kidogo wa kisamvu. Yapo ni mganga Mwakatobe ameamua kuchangamka bana, baada ya kuona kwamba riziki ni popote pale. Cheki watu wanavyomshangaa baada ya jamaa kuamua kufanya business, lakini unaambiwa kwamba kijana na mtu ambaye anataka kujitafuta inakuwa ni kama hivi. Naomba nikabonge naye tujue mengi na machache ambayo yanamuhusu, ilikuwaje mpaka akapata idea ya kufanya mambo kama na haya. Pap, nifuate hapa kwenye media yako No Stress TV. Yes, mimi wananitaga Mbavu Moya Almas, ni bonge na mzee hapa maana anafanya issue kali kali kama na hizi. Asena kwaje kaka?
Safi.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mzima wa afya. Sema nao wanakutaga nani?
Wananiita Mwakatobe wa Kempo.
Mwakatobe wa Kempo.
Ya.
Naona umeamua kutuletea kisamvu siku ya leo.
Maokoto siku hizi Kilingeni kunanuka shida. Kunanuka shida.
Wateja hawaji au?
Hawaji, hawaji. Nimeamua nije nitereke kisamvu hapa nipate maokoto.
Okay, labda kwenye issue yako nzima ya kuuza kisamvu hapa kwa siku una uhakika kuingiza kama shilingi ngapi?
Ni 2000 tu.
Inakutosha kabisa.
Inanitosha. Na hamu ya kunywa bia.
Kwa hapo unakuja kufanya business ili upate pesa ya kunywa bia.
Ndio.
Walai kabisa. Labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye issue nzima ya kuuza kisamvu hapa?
Naona changamoto ni nyingi tu. Si unaona huyu bibi huyu? Bibi huyu amenikwaza. Ningempelekea moto hapa. Hapa ningempelekea moto, amenikwaza. Kulikuwa kuna kuja mteja wangu hapa. Bibi huyu, bibi huyu. Mwache tu. Ni Mungu wake tu.
Amekuchukulia mteja wako.
Amenichukulia mteja wangu.
Labda baada ya kuchukulia mteja alikuwa anahitaji kisamvu, yeye akampeleka kwenye tembele.
Ndio.
Haya bana. Kwa uhakika wako wa kuuza 2000 unapata chupa ya bia hapo, unakwenda kupoza mtima, unakuwa umeridhika wewe kama wewe.
Kama mimi.
Labda hizi issue za uganga ulizianza toka lini?
Tangia mwaka jana.
Zinakulipa vizuri, lakini kwenye kipindi hicho kabla hujaingia kwenye nanili kwenye issue za kuuza kisamvu.
Afadhali mwaka huu ndo naona afadhali. Kipindi kile nilikuwa nateseka.
Kwa siku hizi mambo yamekuwa mazuri sana.
Walai, si unaona maisha yapo, si unaona nauza kisamvu.
Mia mia dada, karibu.
Mteja wewe.
We mama, kisamvu kizuri hichi we mama, njoo.
Karibu kwa matembele.
Achana na huyo bibi. Kwanza matembele yake ni
Tena nitakuongeza dada, karibuni.
We mama.
Mbona unasema sana baba nini?
Kisamvu kizuri hiki.
Nilikuwa nataka matembele. Ndio nilikuwa nataka.
Hamna kununua kisamvu, matembele ndio.
We mama, we mama nitakupelekea moto wewe.
Mama, ni matembele, matembele nilikuwa nataka.
We mama, kisamvu kizuri hiki.
Hapa nichanganya mzee. Nilikuwa nataka matembele, nilikuwa nataka matembele baba. Kisamvu ni kigumu sana, nilikuwa nataka matembele.
Karibu kisamvu dada, karibu matembele dada, karibu.
Matembele nilikuwa nataka kabisa.
Hii matembele hii kisamvu itakawia utakula usiku.
We bibi we. We bibi. We mama.
Wameweza kuchangamka kama unavyoona ese hapa imekuwa ni vibe ya kutosha, vibe kali sana.
We mama.
Mbona uko
Njoo, kisamvu kizuri hiki. Achana na matembele ya huyu bibi. Kwanza Matembele yake ni mabaya sana we mama.
matembele. Unasema ngapi ngapi?
Kwanza nimeona una shida we mama. Nunua kisamvu.
Baba, Niambie baba.
Nitakwambia mashida. Nimeangalia.
Hapana, acha vya hivyo.
Waganga wa leo wanadanganya.
Niambie baba, niambie.
Wanaogopea watu
Hapana, acha vya hivyo, niko mgonjwa, acha hivyo najikatali. Sijitaki vya hivyo. Niambie. Babu niambie mimi. Babu niambie, babu niambie babu.
Nunua kisamvu. Nimekuona una shida wewe.
Niambie babu. Niambie, hapana mama, acha hivyo bwana. Mbona ngoja nisaidie.
Peleka matembele yako huko.
Nakatala, nakatala. Niambie.
Peleka matembele yako huko.
Dada, karibu kwenye matembele.
Nakatala, hapana, nakatala.
Utakula usiku,
Siende huko, siende huko, nifuatilia fuatilia haya. Niambie babu.
Sura imekauka kama matembele yako. Toka kule.
Hamna, naona kama mwezi kama vile
Una shida.
Niko shida gani baba?
Hapa umefika kwa mganga Mwakatobe. Nunua kwanza kisamvu.
Niambie baba. Nitanunua baba.
Wewe
Ah, wanawake
We mama we, unataka kunizoea wewe. Nitakupelekea moto. Nitakupelekea moto utajua ujui.
Niambie baba, niambie.
Una shida.
Niambie kuna shida. Bwana, kunichanganya bwana. Bwana mbona usikii?
We mama.
Mgonjwa mie bwana.
Takugeuza kambuzi sasa hivi kabebe.
Niambie mie babu. Niambie baba, niambie.
Watoto wako nyumbani kwako.
Niambie baba.
Kasongo lele. Mwana mweo, mwana mweo. Kasongo lele. Mwana mweo, mwana mweo. Maswele boy, maswele. Maswele. Una shida kubwa wewe.
Niambie baba, niambie.
Una shida.
Niambie.
Kuna kitu kila kutafuta katika familia yako.
Baba niambie, na banaisha watu wote.
Wewe baka kimya. Sura ngumu kama matembele yako. Mbavu.
Niambie baba, niambie baba.
Una shida, nunua kwanza kisamvu ndo nitakupa dawa.
Tanua baba. Acha kunichanganya.
Napiga promo, napiga promo hapa.
Biashara.
Promo.
Ujiheshimie mama. Ujiheshimie kabisa. Niambie baba. Niambie baba. Nisaidie baba.
Wewe nunua kwanza kisamvu kisha baadaye unifuate kilingeni kwangu.
Nikufuate kwako nifasi gani baba?
Ni maeneo tu kilingeni, ukiuliza kilingeni kwa mganga Mwakatobe wanakuambia tu.
Ningeniambia baba.
Na umwambie huyo bibi nitapelekea moto huyo.
Niambie baba.
Atajua juu.
Ni maji kama wewe ni moto, mimi ni maji.
Mama, acha kunichanganya mama.
Ni maji, hautanipelekea maji, hautanipelekea moto, mimi ni maji nitazima yote.
Baba. Niambie baba. Nasangana nganga tata, nasangana nganga.
Mwenzako ale usiku sababu ya kupenda kununua kisamvu na mimi na haraka na
Nitakwambia we bibi, kaa kimya. Ndio maana matembele yako hayanunuliwi. Sura ngumu, ungekuwa na sura ya tabasamu matembele ingekuwa imeisha hiyo.
Wewe una shida gani?
Niambie baba. Niambie
Kama ungekuwa na shida ungekuwa mnene kama hivi.
Nitokee kule bwana.
Cha kwanza huyo bibi ni mchawi.
Ah, unasikia hapo?
Ndio maana matembele yake hainunuliwi.
Sina jirani yake. Sasa sombe yako inachelewa nini? Kwa nini kisamvu kimechelewa?
Ya kwanza.
Kwa nini kisamvu kimechelewa? Kwa nini kisamvu kimechelewa?
Acha usituingilie. Niambie niko na shida baba. Niko na shida.
Una shida.
Atakuomba mtoto utawahi kutuma mtoto.
Hapana. Akubya mtoto ni vya bongo hivi. Niambie tu baba.
Kuna mtu anatafuta mtoto wako. Tena ni jirani tu.
Unasikia hapo? Niambie baba.
Lakini aka kabibi na kanaonekana kachawi haka. Ndio maana matembele yake hainunuliwi.
Kisamvu kigumu utaenda nacho.
Wewe niache kisamvu changu. Nataka kuniweka mikosi.
Baba, niambie.
Nitakupelekea moto utajua ujue. Kenge wewe.
Mimi ni maji nitauzima.
Niambie babangu. Shida iko mingi babangu, niambie baba. Shida iko mingi. Mwana nenda kabulani tumiake franga baba niambie.
Hata kutumia maokoto.
Asante baba. Niko nasomesha watoto mimi.
Kila siku ukiniona nakuja kuuza kisamvu uje ununue. Nitaanza kuambia mashida zako.
Nisaidie baba, nisaidie baba.
Nunua kwanza kisamvu.
Tanunua baba. Nisaidie. Nisaidie baba.
Nitakupa dawa.
Niko na babwana babulaye ba mingi abanipatie franga. Toke kule. Niambie baba.
Muda mrefu hiki kisamvu kama ungalikuwa na dawa, hauna dawa ngo.
We bibi umetumwa wewe. Umetumwa wewe.
Na iko mkese yangu huyo mama. Naona ananifuatilia nani mwingine niangalie mzuri baba, chunguza baba.
Ndio maana matembele hayanunuliwi. Sura ngumu, ungekuwa na sura tabasamu hapo. Matembele yangekuwa imeisha.
Mbele wewe hiyo kisamvu ndio lileta hapa.
Baba si uniambie mimi achana, mimi niko mgonjwa.
Unaona mimi?
Achana na ule.
Kwanza mimi ni Eslam. Ndio maana kisamvu changu kinanunuliwa.
Mzee.
Nunua kwanza.
Mimi nisheno kwa mzee mimi
Ana hela.
Nunua.
Ya kununua kisamvu.
Niambie mzee.
We mama, peleka beseni lako huko kama chombo cha mkojo. Peleka beseni lako.
Matembele rafiki yangu.
Pata mganga Nakatala.
Kwani upige matembele?
We mama.
Nakatala.
Unatafuta kisa.
Chukua matembele rafiki yangu.
Unatafuta kisa.
Naona pamezidi kuchangamka hapa.
Unatafuta kisa.
Pamezidi kuchangamka.
Nitakuongeza matembele. Achana na hiki.
Huyu mama anatafuta kisa.
Ntaba kwa babu. Ntaba kwa babu. Ntaba kwa babu. Nakatala.
Kwa mama, kama alivyosema mganga kwenye shida zako kweli ni amepatia au vipi?
Naona kama alipatia baba. Bwana alienda Bulaya nitumia kifranga baba. Niko na baba
Yake anatumaka kila siku.
We mama.
Niko na ningilia masanu yo mama. Niko na babwana ba mingi kaka.
Ila tu ya kisamvu hamna.
Antumia nini? Niko na babu. Niko na babwana ba sita bote Bulaya baba. Hakuna hata mutu. Mwana nipachaka franga. Naona babwana tabiri. Ndakia kwa babu nisaidie da. Babu wacha kuongea na huyo babu. Nifanyie da babu.
Koma kabisa.
Usinizoe.
Wako koma kabisa.
Wateja, promo hapa kwa mganga Mwakatobe unapata kisamvu kizuri tu. Promo hapa. Achana na huyo mama. Kwanza matembele yake, matembele mabaya. Promo hapa. Wateja njoni.
Njooni hapa, kisamvu kizuri tu. Kwa 100 unakula. Kwa 200 unakula. We mama unanitafuta. Kila mtu ana biashara yake. We mama unanitafuta wewe.
Mteja akinunua kisamvu huduma ya matibabu
ni bure tu. We
Nakatala.
Yote hapa au nasi hapa kwa mganga.
Aise, siku ya leo imekuwa ni siku fulani amazing, siku ambayo unaambiwa biashara ni matangazo.
Biashara ni matangazo.
Ndugu yangu hapa mganga Mwakatobe, baada ya kuona mambo anabana, ikabidi aingie mtaani ajitafute kwa style kama na hii. Baada ya kuona Kilingeni mambo hayaendi, ikabidi ajitafute kwa wei kama na hii. Unaambiwa siku hizi bana, ukitegemea kuletewa afu ni mtoto wa kiume, inakuwa ni issue.
Na wewe hujanunua kisamvu?
Nanunua mganga, usijali. Unaambiwa kwamba mwanaume ndo binadamu pekee ambaye anatakiwa asimame muda wote. Ukimagine mchana anatakiwa asimame kutafuta riziki kama hivi Mwakatobe anavyofanya, pia vile vile usiku anatakiwa asimame kuleta faraja kwa mama mtu, au sio? Na hapa ni media yako janja wanaitaka no stress. Fika ndo round ya kwanza, subscribe, share na comment, utakuwa umetisha sana. Na kwenye mic hapa wanaitaka Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Waoni wa Korea wanaitaka John Uni Wanonga Channel wanaitaka Zanshen kutoka Zan Family. E bana, promo kama hivi ndo imeenda. Tukutane round nyingine. Ciao.